Africans Engineer Hersi Said akiwa anasalimiana na Skudu Makudubela. Hersi ana bahati nzuri ya kuwa anawafungafunga waandishi wa habari. Hersi amekuwa akiwafungafunga sana waandishi wa habari kila mchezo akiwa anafunga, lakini hapo akiwa anazungumza na Skudu Makudubela mawili matatu kwamba goli umefungaje, goli offside kweli ama ni goli zuri? Kama mnavyofahamu, ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Mara nyingi imekuwa hivyo, Friend of GSM na waandishi wa habari wakipata nafasi ya kucheza kila tu wanapokutana, mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo unatazama hapo, rais wa Yanga Engineer Hersi alitoa kitita cha milioni 2 kuwapa mashabiki. Tunaye rais Birthday boy huyo akiwa ameongozana na mwanaye hapa baada ya mchezo kati ya waandishi wa habari na Friend of GSM umemalizika. Kwa hiyo akiwa na mwanaye hapo kwenye tukio la kupata chakula kama unavyoona, lakini akiwa na rais wa shirikisho la Tanzania Wallace Karia akiwepo hote. Leo ni siku ya kusherehe. Shughuli ilikuwa ndefu sana. Shughuli ilianzia pale Silent Ocean, wakati hospitali Ocean Road, kumradhi Ocean Road. Baada ya hapo sasa ndo imehamia hapa, na tukio linalofuata ni la rais wa shirikisho Wallace Karia, yeye akiwa anapata chakula cha pamoja na mwenyekiti. Kama unavyofahamu, rais wa shirikisho Wallace Karia ni moja kati ya marais ambao wamefanikiwa zaidi kuliko. Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Hapo nampata vizuri. Njoo hapa. Kama unavyoona akiwa amevaa jezi ya Tanzania. Tunafahamu jana timu ya taifa tulishinda dhidi ya Niger kule ugenini. Kwa hiyo ni mwendo wa uvaaji wa jezi, lakini pia ni sehemu ya kujiendea kujinavaa. Huyu ni rais wa shirikisho la soka kabumbu Tanzania, Mheshimiwa Rais Karia, akiwa amevaa jezi yake, akiwa na GSM. Tunafahamu Tanzania tupo kwenye kilele cha furaha baada ya jana timu yetu ya Tanzania kupata ushindi dhidi ya Niger kule ugenini. Kwa hiyo tupo kwenye kilele cha Tanzania ikiwa ni mashabiki. Huyu ndio mlezi wa football hii, lakini pia ndio mlezi wa kila kitu ambacho unakiona hapa. Lakini Khalibu Saidi GSM akiwa yuko hapa, yeye naye anaenda kupata chakula cha pamoja. Kama unafahamu Ghalib Saidi akiwa amekuja kupata chakula hiki ambacho kinaenda kula pale sofa.